Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Abul Jahmi. Huyu bwana anasema kuna siku nilikesha usiku nafikiri na kutafakari ni njia gani nitaitumia mimi ili nimkasirishe tu Muawiya. Abul Jahma anakesha usiku apate usingizi, anatafuta mbinu za kumharij Muawiya ibn Abi Sufyan. Anasema nimelala asubuhi nikamwamkia nikamraukia, nimeshapata njia ya kumfanya aghadhibike na kukasirika. Akaingia akamwita, sikiliza alivyomuita, ya ibn Hind. Kamuita kwa jina la mamake, kama kamnasibisha kwa mama, yani ndo mwanzo wa kutaka kumtia jekejeke katika moyo wake akasirike. Ya ibn Hind, wewe mwana wa Hind. Mamake Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu akiitwa Hind. Anasema law ra'aita ummak au ra'aitu ummak, nilimuona mama yako Muawiya, wa hiya shabatun nahid, enzi zake alipokuwa mrembo kigori, mtoto mdogo mchanga. Huyu jamaa katafuta mbinu, kaona Muawiya nikimtajia mamake lazima hasira zitakuwa karibu. Na kwa kweli katika hii dunia mama ni kitu kingine, na si Muawiya tu, mtu yoyote ukianza kumtajia tajia mamake unaweza ukakatwa kichwa. Tena umtaje kwa vitu ambavyo havina maana, atakushughulikia. Sio Muawiya tu. Basi akamwambia raaitu ummaka wa hiya shabba, nilimuona mamako akiwa mrembo mdogo, yani msichana kigori. Wa ana yaumaha, na mimi hapa siku hizo shabun kad kharaja lilfujur, nilivyokutana naye mama yako na mimi siku hizo nilikuwa kijana, damu inanichemka. Tena nilikuwa nimetoka natafuta ubaya, uovu, natafuta wanawake. Nikamwona mamako amepambika, mrembo, mzuri. Akazungumza ya kuzungumza kuhusu habari ya uovu na ubaya, lengo amtetemeshe na kumkazirisha Muawiya. Ungeniona siku hizo nilivyokuwa na muapproach mama yako, mimi ni kijana na yeye ni kijana. Muawiya akamkatiza akamwambia, ama wallahi law annaka nakahtaha lawajadtaha hasanan karima. Abu Jahmi, wallahi ungepata fursa ya kumuoa mama yangu, sifa ungeipata hasanan, aliyejitunza vizuri na kujiheshimu, karima, tena mkarimu. Wa anta ahlu lidhalika, hukubahatika tu kumuoa mama, lakini ungemuoa ungempata mwenye sifa mbili hizi, mwanamke mzuri aliyejichunga na kujiheshimu, aliyekarimu. Yule bwana kuambiwa maneno yale malengo yake yote akaona hayakuwa. Badala ya mtu kughadhibika na anambia ungemuoa mama ungestarehe, nikaha ya kisawasawa ya kikweli ungempata hasanatan karimatan, hasanan karima, lakini ndio hiyo haikuwa. Yule bwana akaanza kumbusu Muawiya kwa kuona kwamba amekuwa mvumilivu na kifua kipana, hata badala Ya kughadhibika kwa kutajiwa mamake, yeye amesema bilaks,